Taarifa zetu za leo mashinani, naitwa Cecilia Wakesho Mathuva. Viongozi wa chama cha Mashinani wanazungumza na wanahabari kuhusiana na mipango ya chama hicho. Hebu tuvuke hadi Nakuru ambapo wanaandaa kikao hicho.
Shares these ideals with Jubilee Party. The post-election agreement between CCM and Jubilee Party is guided by national values such as patriotism, accountability, devolution, and meritocracy in public administration according to Article 232 of the Constitution. This agreement lasts until next general elections in August 2022 or thereabout. Belonging to the front row, in the light of what we have said as CCM in Nakuru today, it is the responsibilities of all of us, members of CCM, to work harder and strengthen our party financially and have more members countrywide in the next 1 year, 2021. It is also our sincere duty to sacrifice our times, energies, and minds to make stronger our agreement with the Jubilee Party. We belong to the front row as Jubilee Party. Nothing less. Kenyans are crying everywhere for better leadership, effective political parties, and stronger devolution. We must abolish corruption, ignorance, diseases, and poverty, and make Kenya the most accountable nation in Africa. CCM is equal to that particular task. No great thing has ever been achieved without unity with passion. Please welcome and let us make commitment to build freer, happier, richer, more equitable Kenya for all the 49 million Kenyans. God bless Kenya, God bless CCM, and God bless Jubilee Party agreement. Thank you, asanteni na Mungu awabariki.
Thank you.
I want to invite other members of the party to add on to that which we have said. But we want to say we are committed to working as a unit with the ruling party and more specifically with His Excellency, the President of the Republic of Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta. Asanteni.
Very good. Good.
Kwa majina naitwa Benjamin Leting. I come from North Rift. Tumekuja kuendorse cooperation ya Jubilee na CCM. Sisi kama viongozi wa CCM kutoka North Rift, Central Rift na South Rift tumekutana leo Nakuru kuendorse yale yaliunganishwa na viongozi wetu. Na ile kitu ya maana ambaye tungesema siku ya leo, imekuwa na pengo kati ya wananchi na viongozi katika Rift Valley. Na tungeappeal kwa wale viongozi wetu wa Mheshimiwa Buzeki na Mheshimiwa Isaac Ruto ambaye ni chama yetu ya chama yetu, ambaye yeye ni kiongozi wetu. Tungemwambia ukienda kuungana na rais uangalie sana mahindi yetu katika North Rift
Very good.
na uangalie nafasi za kazi, kwa sababu kuna upungufu wa kazi katika North Rift. Kuna vijana wengi ambao wako nyumbani ambao hawana kazi. Na tena angalie mambo ya majani kutoka South Rift ili wakulima zetu wapate kulipwa bei mzuri. Na tungefurahi tena atembee na rais huko North Rift mpaka South Rift ama Central Rift.
Yes.
Sababu miaka mingi hatujaona rais huko kwetu kwa sababu ya siasa mingi. Tungeomba siasa ikome kwa hii mwaka mbili na viongozi wetu wafanye kazi.
Well done.
Tunajua Isaac Ruto na Buzeki ni watu wa kazi.
Yes.
Hatutakosa kupata kazi North Rift. So hiyo ndio tunasema tumepata kazi saa hii. Waangalie mambo ya uongozi wetu katika North Rift na angalie siasa iende juu zaidi. Na ya mwisho, mambo ya BBI. Sisi tunaunga mambo ya BBI 100%. Kwa sababu BBI itamaliza siasa yote ambayo imekuwa mwaka nenda rudi.
Yaani hakuna mambo ya kupigana tena, itakuwa mambo ya election, itakuwa na amani. Asante sana.
Oh, sir. Okay, kwa majina mimi naitwa Sang. I'm the Legal and Constitutional Affairs Secretary wa CCM. Now, this group that has spoken here is CCM Rift Valley. They come from the entire Rift Valley. And the reason why you have chosen Nakuru is because Nakuru is the capital city of Rift Valley. We have come here specifically to endorse the cooperation agreement between CCM and Jubilee ruling party, as has been mentioned here. And the main reason we have done that is because we want to support the unity of the people of Kenya. We support inclusivity, as said by the president. We want all Kenyans to feel that this is their country. And therefore, we support this cooperation as CCM. We want to strengthen devolution. And besides what those who have spoken before me have said, I would also like to add, to bring to the attention of the president about the people who are removed from Mau. They are in makeshift shelters. They are suffering a lot. So we would like to request the president to help them in any way possible, either by resettling them elsewhere, because they have been removed from what was called the forest, then they should be assisted to be resettled. We'll also like the government to strengthen devolution, because majority of Kenyans live in the rural areas. The motto ya CCM is maendeleo mashinani. Mashinani is where most Kenyans live, and they are facing a lot of challenges. So that is our stand. We will cooperate with Uhuru Kenyatta as president on issues like BBI, Building Bridges Initiative. We will support BBI to the last letter as CCM. Number two, we support the government Big Four agenda, housing, medical care, agriculture. We will also support those ones as CCM. And housing, because shelter is a basic necessity in a person's life. So those are very important agenda, and they are in sync with the stand of CCM, and therefore we support them. Thank you very much, unless you have got some questions to ask.
Naam, ni wanachama wa chama cha Leo Mashinani ukipenda CCM wakiongea katika mji wa Nakuru hapo, wanachama kutoka eneo la Bonde la Ufa, na tunajua kwamba ni chini ya uongozi wake Isaac Ruto ambaye ni gavana wa zamani wa kaunti ya Bomet, na tunajua kwamba wiki jana alitia mkataba wa maelewano na chama cha Jubilee. Kwa hivyo ni taarifa ambayo vile vile tunaifuatilia, taarifa ya kisiasa, ni wakati ambapo vyama vya kisiasa vimekuwa vikihamahama, vikishirikiana shirikiana, natoka tunaona sijui siasa zitachukua mkondo upi. Lakini kwengineko ni kwamba wawakilishi wadi kutoka bunge la kaunti ya Makueni wameunga mkono muungano wa kisiasa kati ya chama cha Jubilee na Wiper, wakisema ndio njia pekee itakayohakikisha kuwa Kalonzo Musyoka ametoa urais mwaka 2022. Wakiongozwa na kiongozi walio wengi Kyalo Mumo, wamesifia hatua ya Kalonzo wakisema jamii ya Wakamba itanufaika pakubwa kutokana na muungano huo.
We, the Wiper members and the affiliates from Makueni County Assembly, unanimously support the decision by Wiper National Executive Council, led by the party leader, His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, to formalize a working relationship with Jubilee Party of Kenya and His Excellency President Uhuru Kenyatta, the President of the Republic of Kenya, Jubilee Party of Kenya. The signing of the cooperation agreement between Jubilee Party of Kenya and the Wiper Democratic Movement Party of Kenya firmly lives to its mission as envisioned in the party constitution to promote a united social democratic party that seeks to develop a fundamentally united Kenya through the ideas and principles of the democracy that promotes equality, justice, peace, freedom, and equitable distribution of resources. This reaffirms our firm belief that as a Kamba nation, we are in the right direction, and this will create opportunity for an economic platform and fast tracking of major national government projects.
Kutoka eneo la magharibi wanaoishi hapa Nairobi limelalamikia hatua ya serikali kuendelea kuzingatia tu kauli na hoja za wanasiasa kuhusu maendeleo na mwelekeo wa jamii ya Waluhya na kupuuza hoja za vijana. Viongozi wa kundi hilo Oscar Kamboni na Francis Masinde wamewakosoa viongozi wa siasa kutoka jamii ya Waluhya kwa kutokana na utepetevu wao wa kushughulikia na kuangazia matatizo yanayoathiri jamii hiyo kama vile shida kwa wakulima wa miwa.
Ile kitu tunasema hatutaki mambo ya PR. Tunataka maendeleo, tangible projects. 2 months ago or some weeks ago tuliona kitu inaitwa task force ya sukari report ikiwa handed over to the president, na mpaka saa hizi hatujaona hiyo report peupe. We don't know what is happening. What we are saying, we don't need games. And we are saying it very clearly. We are addressing Mr. President as the head of state, who is also the leader of government. And we are saying this, Luhya community, we have been underrepresented.
The wrangles that are going on in Ford Kenya and some that probably could be going on in ANC have nothing to do with the Luhya on the ground. Hawa ni viongozi ambao wanajitafutia mamlaka katika vyama zao ili baadaye wavitumie kujaribu kutafuta nafasi ya kututumia kutuuza kwa serikali, na hiyo ndio maana tumekuja tumekataa. Yeah? Na hata wale ambao wanampiga Wetangula wamesema kwamba wameona kwamba Wetangula hajawaongoza vilivyo, na mimi siwapingi kwa sababu sijaona matunda tangu nizaliwe. Nimekuwa nikisikia jina Wetangula, jina Mudavadi, hawa viongozi wote nimekuwa nikisikia shida ni the same same shida, Mumias, mara Webuye, mara nini, lakini mimi kama Mluhya hapa Nairobi, kama kijana, hakuna matunda nasikia kutoka kwa hawa viongozi wangu. Ndio nikajiuliza mimi pamoja na wenzangu, sisi we are not, or rather they are not more Luhyas than us. We are not more Luhyas than them. We have a right to also speak out as the real Luhyas.
Exactly.
So as they are busy fighting for position in their own tribal political parties, we are here representing the Luhyas on the ground. The boda boda person, the mama mboga, the person next who has his own shop right there who is suffering. The people who are now suffering because of the COVID-19 pandemic, they cannot make
Wahubiri wa makanisa kutoka maeneo ya Lakisama, Kasarani na Kariobangi hapa Nairobi wameendelea kuishinikiza serikali kuyafungua makanisa na maeneo mengine ya kuabudu. Wahubiri hawa wanasema ibada za maombi zina umuhimu mkubwa mno haswa kuhusiana na vita dhidi ya korona, na ingekuwa bora makanisa kufunguliwa hata kama ni kwa masharti. Aidha, wamewataka wazazi kuwajibikia malezi ya watoto wao ili kujiepusha na ndoa za mapema.
To the Interfaith Task Force mandated to work till 31st December 2020 in order to open places of worship. We stay in our open air marketplace the whole day, travel using public vehicles the whole day. The restaurants, hotels and supermarkets are working, and yet the Church of Jesus Christ cannot be allowed to meet for even 2 hours. Where is the confirmation that coronavirus is more in the church halls and not in all these other places? Who is fooling who here? Must it take weeks, months to make decisions of church opening? We demand that the church doors be opened without any further delay.
The intention of the enemy was Kenya to be like other places. But glory be to God, we have not buried enough to the people that are being released from the quarantine center. God be the glory. And this one will move to be better if the church's doors can be opened. Yes. Because a corporate prayer is unstoppable.
Kwingineko, Wizara ya Afya imesisitiza kuwa Wakenya wanastahili kuvaa maski au barakoa kila wanapotangamana au wanapokuwa mahali popote pa umma. Wakazi wa Voi, kaunti ya Taita Taveta, wameelezea maoni yao kuhusiana na masharti haya na umuhimu wa barakoa. Kwa sasa tumpishe mwanahabari wetu Hezron Kimari atujuze maoni hayo.
Naam, kwa hivi sasa niko moja kwa moja kutoka mji wa Voi katika kaunti hii ya Taita Taveta, na leo nitakuwa nazungumza na wananchi wanieleze tu maoni yao kuhusiana na swala zima la kuvaa barakoa, huku serikali ikionekana inashinikiza wananchi wahakikishe kwamba wanavaa barakoa wakati wowote, hasa wanapotangamana na wenzao.
Mimi kama mwananchi wa kaunti ya Taita Taveta ninaweza sema kuvaa barakoa namba 1 inakinga.
So na hakuna kinga nyingine zaidi ya kuvaa barakoa na kusanitize mikono. Kwa hiyo ningependa kuwashauri wananchi wa kaunti ya Taita Taveta wavae barakoa kwa wingi, kwa kuwa ndio njia pekee ya kujilinda. Na ndio maana maambukizo mpaka sasa hivi katika kaunti ya Taita Taveta yapo chini, kwa sababu wananchi wamevaa barakoa. Ukiangalia vijana wa bodaboda, ukiangalia wauzaji kule, wote wamevaa barakoa. Kwa mimi ningependa ningeunga wananchi wavae barakoa kwa wingi. Okay, barakoa mimi naamini kwanza barakoa ya cotton ambayo imetengenezwa hapa hapa kwetu Kenya ni bora zaidi kuliko surgical. Kwa sababu material tumeambiwa na wataalamu, material zinatakiwa ziwe na layer tatu. Kwa hiyo ukikuta barakoa ina layer tatu inastahili kabisa kuvaliwa na ina kinga.
Kulingana na mimi kuvaa barakoa manzee, hiyo hata isaidii, mimi sio nikisaidia chochote. Kwa sababu kama sasa utalazimisha nivae barakoa, nitavaa barakoa wakati na njaa? Siwezi. So kama hiyo swala la kuvaa barakoa, mimi kulingana na mimi mwenyewe siwezi hiyo story. Hiyo hakuna hiyo. Hapa afadhali kufe na corona hiyo hiyo. Afadhali kufe na corona kuliko nife na njaa bwana. Kwa sababu ametubania, hakuna chochote ambayo naweza sema amepata wananchi wake chakula ama pesa. Ametoa unalazimisha nivae barakoa. Serikali yetu wenyewe hawavai. Lakini akiniona mimi anaona kama mimi ndio pesa yake asapu. Akiniona hiyo ni winda na yeye mwenyewe hajavaa. Sasa tutakubaliana vipi?
Korona hakuna bwana. Kwa hivyo chenye ninachosema mimi, serikali inasema watu wavae maski, lakini haieleweki wale wenye wanavaa maski ni nani mwenye hakuna huo ugonjwa. Sasa wote wanavaa maski na hawajui mgonjwa ni nani na mzima ni yupi. Cha msingi, rais mahali yuko asikie kilio cha Wakenya, afungue uchumi, wasiseme ya kwamba ugonjwa uko na huonekani mahali huko, sababu yule mwenye anavaa maski ni yule ambaye ako na ugonjwa, ambaye sasa akivaa ile maski anakinga yule mwingine ambaye hana. Lakini sasa unashindwa, wote wanavaa maski, hujui ni nani mgonjwa. Rais mahali yuko afungue uchumi, isiwe kuna njia zingine ambazo hatuzielewi sisi wa Kenya. Uchumi unasorodeka huu. Kwa hivyo aelewe ya kwamba Wakenya wanamwangalia yeye.
Acha nianze kwa kusema barakoa tunavaa kwa ajili ya kuogopa serikali. Barakoa kuna kitu chochote inazuia. Chenye inaweza zuia, naweza sema inazuia especially upande wa sisi wana bodaboda ni ile tu kuzuia upepo na vumbi. Lakini mambo na kuvaa barakoa hakuna siasa, yani hakuna kitu chochote inasaidia. Eh? Unaona sasa? Sijui kama unanielewa. Kwa hivyo mambo na kushindia kusema ati tunafunga kaunti na kaunti juu kuna corona. Mimi siamini kama kuna corona. Mimi barakoa navaa kwa ajili ya kuogopa serikali juu nikishikwa nitapelekwa pale ndani. Taanza kudondolewa pesa.
Hii barakoa sana sana naona kama inazuia nini, inaleta suffocation kwa mwili. Ushanipata? Mwili unapovaa hii barakoa hata kupumua kwenyewe ni shida. Na unalazimishwa na maskari ya kwamba uvae barakoa, na ambayo kitu ambayo hujazoea tangu uzaliwe. Breathing system inakuwa ni shida. Sasa hivi kulingana na maisha ya sasa hii, serikali nini, rais afungue nchi watu wawe free, na kama kuna corona watu watajikinga. Lakini mambo ya kusema eti waendelee na kuvaa maski, hii inaleta shida kwa breathing system ya mwananchi hali ya kawaida.
Hili gonjwa kweli si nzuri vile ambavyo unavyosikia mimi. Na inaonekana vile kweli kuvaa barakoa sio lazima ulazimishwe. Kwa sababu unajikinga wewe mwenyewe kwa nafsi yako mwenyewe. Shakuta eh? Hasa kwa hiyo usilazimishwe kuvaa. Yaani vaa mwenyewe kwa manufaa ya kwako mwenyewe. Shakuta eh? Okay mjomba, tuko kazini kidogo, ngoja nishike simu, tunaendelea na kazi baba.
Naam, kama tulivyosikia, hayo ndio maoni ya wakazi wa hapa Voi wakieleza tu kwamba wengi wao wakisema kwamba wanahisi kwamba barakoa haisaidii na wanasema kwamba huenda ikawa pengine pia korona haipo, lakini idadi kidogo inasema kwamba ni vyema kuvaa barakoa uweze kujikinga na gonjwa hili la korona. Nikiripotia KTN News kutoka Voi, Taita Taveta, mimi ni Hezron Kimari.
Na mmoja hapo anasema nivae barakoa kwani mimi ni mgonjwa. Tunajua mtazamaji kwamba tahadhari ni afadhali kuliko hatari, maanake vile vile ubishi ni kivuto cha utesi. Kwa hivyo kama unataka kugongana na mkono wa sheria basi kosa kuvalia hiyo barakoa. Lakini tusonge mbele ambapo jamii ya wafanyi biashara wa kiwango kidogo kaunti ya Busia sasa inataka serikali ya Busia kuwatengea mahali maalum ambapo watauzia bidhaa zao bila kuhangaishwa na askari wa kaunti.
Wakizungumza mjini Busia baada ya kukutana na wajumbe kutoka idara ya biashara na viwanda, wafanyabiashara hao wamelaumu serikali ya Busia kwa kukosa mpangilio wa kuwajengea masoko yanayoweza kuwasaidia kuuza bidhaa zao.
We will lose our license. Yeah? It is something that is nani? Are they private owned or they are county government or so the whole of that ecosystem is what we look at. It means they are negotiating for better terms for you.
Hatuna pahali ambayo imetengwa, hasa hapa Busia town imetengwa kwa sokoni za kina mama, kina mboga. We have no markets. They are running away on makeshift arrangements. Mvua ikinyesha, matope. They cannot sell their wares because there is no designated market area. Mimi kama chairman ningeomba tu tushikiane mikono na serikali, the county government. We can organize to designate markets for these guys, the women, mama mboga, and we can get donors to build for them markets even within 6 months' time. The only problem is we have no plan. Nobody has given us a plan on Busia County market development. The board lazima ianze utaratibu wa kupanga mikakati ya tauni, mabarabara, maji, stormwater drainage, choo, sanitation, public toilets, markets, bus parks, car parks, boda boda parks. We look like we are confused in terms of what we want to do. So for me as the key man in business, I want order.
Na hatimaye wakazi wa eneo la Magarini kaunti ya Kilifi wamepata afueni baada ya serikali ya kitaifa kuwajengea daraja kwenye mto Sabaki ambao umekithiri visa vya wakazi kushambuliwa na hata kuuawa na mamba na viboko wanapokuwa kwenye harakati za kuvuka mto huo. Kwa sasa Wizara ya Uchukuzi na Miundo Msingi inaendeleza ujenzi wa daraja mbili ya Bombi Kisiki itakayogharimu kima cha shilingi milioni 120 na ile ya Shakahola Hawe Wanje ambayo itagharimu takriban shilingi milioni 155 na zinatarajiwa kukamilika kwa kipindi cha miezi mitatu ijayo.
Kuhusu huyo wa ndofu wale wana sawa, lakini hivi wanaanza kusema tena sisi.
This site particular one is Shakahola Awewanje footbridge, which is going to be a main bridge to assist on emergencies small vehicles can pass through to cater for emergency works. This is a 120 meter span bridge, and its contract sum is 115 million, and the work progress has moved quite well. We have the earthworks, which are moving together with the superstructure works, which are fabricated in Mombasa, and most of the decks have been brought here.
Kilio cha wakazi kilipotufikia, wakazi wa sehemu hii ambao wanaishi pande ya Shakahola, Chakama na wengine wakiwa wanaishi pande ile ya Hawewanje. Tunajua kwamba tumepoteza maisha mengi sana hapa. Kuna baadhi ya wananchi wameweza kuwa wanavuka mto huu wakapoteza maisha kwa kutojua kuogelea katika maji haya ambao huwa yanaenda kwa kasi sana. Mara nyingine ninavyojua ni kwamba mto huu pia huwa uko na mamba na tushapoteza maisha ya watu kupitia kwa wanyama hawa mamba. Ndiposa tulipoona hivyo kama viongozi tukaongea na serikali na wakakubali kwamba wangetujengea bridges hizi mbili. Kuna hii ya Shakahola Hawewanje, vile vile tuko na ingine ya Bombi Kisiki, ambazo zote kandarasi ilitolewa, na unavyoona leo tumesema kwamba tutembelee pamoja na contractor na maofisa kutoka kwa wizara ili tutathmini tumefikia wapi na nini inahitajika.
Watu mbalimbali wanazidi kummiminia sifa Daktari Esther Muchemi baada ya kupokea tuzo ya kuwa miongoni mwa wafanyabiashara bora 50 wenye uadilifu katika bara la Afrika. Alipokea tuzo hiyo na kuitaja kuwa muhimu si tu kwa Kenya bali pia kwa jumuiya ya Afrika Mashariki kwa jumla.
Muchemi amesema kuwa atatumia msukumo wa tuzo hiyo, akisisitiza kuwapiga jeki vijana wajasiriamali kukuza biashara zao ndogo ndogo ili wawe wazalishaji wakuu wa mali kuboresha hali zao za maisha. Tuzo hiyo hutolewa nchini Uingereza kuwatuza watu ambao wameonyesha ubingwa kwenye masuala ya biashara barani Afrika.
Here today on this virtual award ceremony. My company, Samchi Group, and I are proud to be associated with Africa Leadership Magazine. I am particularly humbled to accept the Africa Business Leadership Award as one of the top 50 African Business Integrity Champions 2020 from this great organization. We need to call out ourselves, first of all, as individuals, because oftentimes we look out to the government to give us answer. But I think now than ever before, I feel the solutions lie from within. It is us entrepreneurs who will craft our solutions way forward. We are not saying that we are going to work outside the environment, but this is what I dare say, that let the governments do what they know.
Na bila shaka hongera kwa Muchemi. Na sasa mtazamaji, moja kwa moja na kupeleka hadi katika eneo la Lesos ambapo mwanahabari mwenzangu Elvis Kosgei anafuatilia taarifa inayofungamana na hali ya mshike mshike iliyoshuhudiwa hapo jana na hata kusababisha mauaji ya watu watatu. Elvis Kosgei, natumai unanipata. Mapema tulikuwa na wewe ambapo ulikuwa umezuru nyumba yake mwenda zake ambaye ni mlemavu aliyepigwa risasi hapo jana hadi kufariki. Sijui kwa sasa ni yapi yanayojiri.
Naam, hivi sasa pana mkutano, pana kikao, vikao viwili tofauti. Kikao cha kwanza tumeona kwamba naibu inspekta jenerali wa polisi Edward Mbugua tayari amekutana na wadau hasa katika ile idara ya usalama kutathmini mchakato mzima, hasa ambapo jana tuliona yale mauaji ambayo yalitokea katika eneo hili la Lesos, kaunti ya Nandi. Mkutano wa pili tumeona ni kwamba gavana pamoja na viongozi wamefanya pia mkutano wao na wananchi kama unavyoona. Hili ni eneo ambalo nimesimama na wamesema kwamba hawatahudhuria ule mkutano mwingine, manake wanataka kusikia labda raia wana yapi ya kusema. Wametathmini tangia jana, na kama unavyoona kwamba wananchi kutoka mbali na karibu, wale ambao jana wengi wao hasa walikuwa katika kile kituo cha polisi, basi walikuwa hasa wakizua rabsha kwa kile walichokuwa wanalilia kwamba ni haki ambayo walikuwa wanalilia kwamba yule bwana ambaye ni bwana Tirop na wenzake waliuawa kwa njia ambayo hawakufurahishwa. Basi nitaanza naye gavana, labda atupe tathmini hasa kuhusiana na mkutano wa leo, maanake naona tayari wananchi wameshajaja hapa hasa katika uga huu. Asante sana bwana gavana kujiunga nasi kwenye Leo Mashinani. Tumeona kwamba kuna mkutano mwingine kule ambao unaongozwa na naibu inspekta jenerali wa polisi. Nimeona vile vile mna mkutano mwingine hapa. Tupe picha halisi bwana gavana.
Asante sana. Shida ambayo tumekuwa nayo tangu jana, mnakumbuka ya kwamba jana tulipokuwa tukizungumza hapa, tulikuwa na shida ya kwamba polisi walikuwa wamemuua mlemavu mmoja, kijana mlemavu mmoja hapa. Tukakuja tukazungumzia mambo hayo, lakini wakati wa jioni tena kukapatikana kwamba polisi wamewaua vijana wengine wawili. Kwa hivyo sisi kama wananchi na viongozi katika kaunti yetu ya Nandi tumekuwa na huzuni sana kwamba kwa siku moja tumeweza kuwapotesha watoto wetu watatu kupitia risasi na bunduki ya serikali. Siku ya leo tumekuja hapa kwa sababu lazima tuzungumzie mambo haya ili tuweze kupata suluhisho ya kudumu. Tumeambiwa ya kwamba Deputy IG wa polisi amefika, tumeambiwa Regional Commissioner amefika, pia wale maafisa wengine wote wa polisi wa idara ya usalama wamefika. Lakini tunapozungumza kwa sasa hawajakuja kufanya mkutano na sisi, wako na security briefing yao. Kwa hivyo sisi msimamo wetu ni kwamba pesa na facilities ya serikali lazima itumiwe kulinda raia. Na jambo hilo ni kwamba ya kwamba hapa ndani Lesos, mara ya kwanza miaka miwili iliyopita kuna kijana ambaye aliuawa na polisi.
Huyo muuaji polisi huyo ambaye alifanya kitendo hicho akakuwa transferred kwenda Nandi. Tunapozungumza sasa yeye anaendelea kufanya kazi kule Tabolwa. Mwezi mmoja uliopita tuliwapoteza vijana wetu wawili kupitia kwa mikono na risasi ya serikali na bunduki ya serikali. Kwa hivyo siku ya leo hatutaki kusema we must find a lasting solution, kwa sababu this is unacceptable. We will not continue losing many lives on account of police guns and bullets, yet the same people that are being shot are the same people who are arming the police officers, paying their salary, giving them all the facilitation that they have. We are hoping that when the deputy IG comes here, we want to have a clear solution to this challenge. And one of the other irreducible minimums is that yesterday tuliona spokesman wa polisi anatuambia ya kwamba yule kijana ambaye aliuawa jana, yule mlemavu, alijaribu kuchukua polisi kuchukua bunduki kutoka kwa polisi. What kind of hypocrisy and what kind of cover up is this? That you can talk of a lame person, kilema, anatembea na scratches, yeye atachukuaje gun kutoka kwa polisi? This was already a cleverly crafted narrative to try and exonerate the police officer who did this. So for us, the irreducible minimum again is that the National Police Service must rescind the statement they made yesterday that the chaos were occasioned by the same young man attempting to snatch a rifle. That was not the case, and that is a cover-up. So we are here as leaders from Nandi County, the entire security team. We hope that we can sit down and agree on a position that will be able to address and deal with issues of extrajudicial killing in our country, Kenya, but also in our county. And we also want answers with regard to the police officer who shot a young man last year and is now working in Nandi Hills. That police officer must also be interdicted and the law taken, takes its due course. Again, in Tabolwa, we must have answers as to what happened so that we are able to deal with this situation. On behalf of the leadership of Nandi, we are saying, passing our condolences to the three families that lost and many others who suffered bullet wounds on account of the issues that came yesterday. But as you can see, the people are calm. The calm that is exhibited today here is because we have been able to talk to them, but we must have solutions to this issue. And police brutality and extrajudicial killing must stop.
Asante sana. Mwisho kabisa, wacha nisikie kutoka kwa spika.
Asante sana. Nadhani na sisi kama viongozi wa Nandi tumekuja siku ya leo kuhakikisha kwamba we need a lasting solution. Community policing means the police and the people wanafaa kushikana. Ukiona pale mahali hapa watu wako na amani, lakini kitu ya maana zaidi ni kwamba tunataka tushikane, tuelewane kwamba where there is police brutality, this must stop. It is not just here. Ilifanyika Mathare, imefanyika wakati wa hii ugonjwa ya corona. Nandi is now a victim. Three innocent young people who have a future. So I want us to use this opportunity now. We can see the regional commissioner is here and the deputy IG. The main thing is, what are the resolutions that can insist on sustainability for community policing? Hiyo ndo maana zaidi.
Asante sana. Mwisho, wacha nimalize nawe.
Kwa majina mimi ni Mheshimiwa Frederick Kemboi, mimi ni MCA Kapsabet. Ya kwanza ningependa wale wa viongozi wametumwa wote watuambie haki ya mwananchi iko wapi, kwa sababu ya kwanza ukiangalia wananchi wanakosana na polisi, inamaanisha basi kuna kasoro hapo. Kama wale maskari walifanya uhalifu hapa, walikuwa Kangani, wamefukuzwa Mosoriot, wamekuja pale na wao wanasungusha. Ule askari amefanya makosa, afutwe kazi, apelekwe kotini, na hiyo ndio tunataka. Tungependa pia kuambia kwamba kama viongozi sisi tuko na shida, kwa sababu ukiangalia hapa Nandi Hills, mtu akitoka Nairobi anaogopa Lesos, mtu akitoka Moi University anaogopa Lesos. Hiyo ndio tunaona, na wananchi wameumia kwa kulipa fine. Mtu akishikwa na pikipiki haendi kotini, akishikwa na pombe haendi kotini. Lakini haya ndio tumekataa na tumesema hatutaki mambo kama haya. Asante sana.
Naam, mwisho tu naona tukimalizia.
Ya, mimi ni MCA wa hapa Lesos, na jana vituko vilitokea, hata mimi nilinusurika kifo kwa sababu polisi mmoja aliweza kutaka kuniua kwa sababu nilienda kutetea wananchi. Nikisimama hapa, ile risasi iliua Tirop ni risasi imenunuliwa na Tirop. Ile bunduki ilitumika, ile chakula polisi wanakula. Tunataka haki itendeke. Naona pale Natembeya amefika na tunataka haki ifanyike. Tunataka hii police station ya Lesos ifungwe kwa miezi 6 kabla hatujaanza kufungua. Asante.
Asante sana. Naam, Wakesho, ndio hali ilivyo kama unavyoona, baadhi ya wakuu hasa kitengo cha usalama wakiongozwa na naibu inspekta jenerali wa polisi ambaye ni Bwana Edward Mbugua pamoja na afisa mkuu mshirikishi wa eneo la Rift Valley ambaye ni George Natembeya tayari wamefika katika uga huu. Nilikwambia kwamba hapo awali walikuwa na kikao na idara ya usalama ili kuweza kubaini mbivu na mbichi. Hivi sasa wamekuja kwenye mkutano huu ambao pana wananchi, basi baadaye tutaweza kubaini hasa ni kipi ambacho kitajiri na tutakuwa ni wenye kuwapasha habari hasa kuhusiana na mchakato mzima. Wakesho.
Na bila shaka Elvis Kosgei, tutakuwa tunasubiri kwa hamu kuona maafisa hao wa usalama wana yapi ya kusema kuhusiana na kitendo hicho cha unyama ama vurugu hiyo vuta nikuvute iliyoshuhudiwa hapo jana. Mtazamaji, hizi ni taarifa za Leo Mashinani, imekatika nusu saa baada ya saa 6. Tuchukue mapumziko mafupi, lakini tutarudi hivi punde, tuna mengi zaidi. Salia papa hapa.